Tayari. Agasti 1, 2019, kama tulivyojulisha mara ya kwanza kwamba wabunge wa chama cha wananchi CUF ambao walikuwa katika ziara yao ambao walianzia Mtwara wakaja Lindi, lakini pia sasa hivi wako katika mkoa wa Tanga kwa ujumla. Lakini siku ya leo Agasti 1 waliweza kukamatwa na jeshi la polisi, lakini kikubwa zaidi tuko nao hapa na watatuambia nini hasa ambacho kilikuwa kimejiri. Lakini pia tupo na kiongozi ambaye alikuwa akiongoza msafara ambaye pia ni diwani wa chama cha wananchi CUF huku pia katika wilaya hii ya Handeni, Masudi Muina, naye atatueleza pia kilichojiri kwa ujumla.
Kimsingi ni kwamba ni woga wa Chama cha Mapinduzi. Ni woga wa Chama cha Mapinduzi, na mimi naamini nampa salamu Omary Kigoda. Shughuli anayo. Shughuli anayo. Tumeanza kujipanga. Sisi kazi yetu ni kufanya vikao vya ndani, kufungua matawi ya chama cha CUF, lakini mimi pia kama diwani nayo mamlaka ama uhuru wa kuweza kufanya mkutano wa hadhara katika kata yangu.
Labda wamesema ni sababu ni hipi zaidi ambao wameweza kuwasimamisha na kuweka ndani?
Moja ya sababu ambayo mimi nimeshtakiwa kwa makosa matatu, kwamba nimetuhumiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza, nimefanya mkusanyiko ambao si halali, ni batili, ambayo si kweli. Kosa la pili kwamba eti nahamasisha wananchi wasijiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Jambo la ajabu kabisa. Yaani mie ni diwani, nataka udiwani, halafu unajua wapiga kura ili ukachaguliwe ni lazima uhamasishe watu wakapige kura, halafu unaambiwa tena kwamba unahamasisha watu wasijiandikishe kupiga kura. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu hawa wamechanganyikiwa. Lakini kosa la tatu naambiwa kwamba eti mimi nawahamasisha wananchi wasiandikwe namba zao kwenye nyumba. Mimi Masudi diwani nende nikamwambia mwananchi eti usiandikwe nyumba yako. Watafute tatizo CCM, watafute tatizo nini wananchi wamewakataa. Na leo wangeruhusu mkutano misimu wangeona cha moto pale.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.